Yes, hello, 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 hello guys. Now tutakwenda kujifunza jinsi ya kutumia trend line kwa kutumia MT4 yako ya kwenye simu, jinsi ya kuapply trend line yako. Tafungua MT4 yangu. Yes, kama hivyo inavyoonekana. Ili chart uione vizuri ama trend ya market pia uione vizuri, nitakushauri kwenye kuiseti smartphone yako iseti katika auto rotate. Auto rotate. Ya kwangu mimi ipo kwenye auto rotate kama mnavyoiona hapo. Yes, kwenye auto rotate nafikiri inaonekanika kwenye auto rotate. Kwa hiyo lengo la kuweka auto rotate ni kwamba utailaza ikae horizontal ili chart uione kwa mapana zaidi, ili uweze kuiona at least trend ya market ni wapi ilipokuwa inaelekea. Yes, utailaza hivyo, alafu utaiminya chart yako. Sawa, utaiminya chart yako kuicondense zaidi ili ionekane kuwa ndogo zaidi, ili uione kwa ukubwa zaidi kama hivyo. Ukiacha ikiwa pana sana design hii, wakati mwingine inakuwa ni vigumu kulocate zile pointi nyingi ama kuona uelekeo wa soko jinsi ulivyo kwa ukubwa zaidi. So utaicondense. Jinsi ya kuicondense chart yako, jinsi ya kuicondense kwenye screen yako, utaweka vidole viwili katikati. Utaweka vidole viwili, kimoja utakiweka kukileta, kimoja utakiweka kukileta kuja kushoto, kingine utakileta kuja kulia. Kwa hiyo utaviweka kwenye screen yako, alafu kimoja vyote kwa pamoja utavileta, kimoja cha mkono wa kulia utakileta kije kushoto, cha mkono wa kushoto utakileta kije kulia kwa wakati mmoja. Na jinsi ya kuizoom zaidi ionekane kubwa, basi utaweka katikati kidole chako, vidole vyako viwili utaviweka katikati, alafu kimoja utakileta cha mkono wako wa kulia utakileta upande wako wa kulia, na cha mkono wako wa kushoto ukiwa umeweka katikati utakileta upande wa kushoto. Sawa, kwa hiyo utaweka katikati, alafu utakuwa kama unaitanua chati yako. Sawa, kama hivi ninavyofanya. Sawa, nimeweka katikati vidole vyangu, alafu nimekuwa nikivuta cha upande wa kulia, nimekuwa nikivuta kulia, na cha upande wa kushoto nimekuwa nikivuta kushoto. Sawa. Sasa kuicondense, kuipunguza zaidi, maana yake nitachukua vidole vyangu nitaweka kwenye chati, alafu cha mkono wa kushoto nitakileta kulia na cha mkono wa kulia nitakileta kushoto. Kwa maana hii, kidole changu kimoja nitakiweka huku, kidole changu kingine nitakiweka huku, alafu nitakuwa nakivuta kukileta huku na kingine nitakuwa nakivuta kukileta huku. Hivyo. So nikifanya hicho kitendo, chati yangu itakuwa inapungua. Chati yangu itakuwa inapungua, chati yangu itakuwa inapungua, itazidi kuwa ndogo ndogo mpaka saizi ambayo ninaitaka ndogo zaidi mpaka hapo. Baada ya hapo nitairotate screen yangu horizontal, itaonekana kama hivyo. Then itakuwa ni rahisi mimi kuchora trend kama inavyoonekana hivyo. Imekuwa ni rahisi kwangu mimi kuchora trend. Sawa? Basi kama kawaida nitakliki tu mara moja kwenye kioo. Sawa? Okay, kuna option imetokea huku. Option imetokea huku ya kuchora. So okay. Nita rotate vertical kwanza. Sawa? Okay. So kuna hichi kitu hapa ambacho kinaonekanika ili ichore trend. Trend inapatikania baada ya kukliki katikati mwa kioo chako. Kuna hichi kialama kinaonekanika hichi, nafikiri mnakiona hichi hapa ninachokizungushia. So hichi kialama ndicho tutakachokibonyeza, utakibonyeza hapo. Sawa, kuna trend ambazo nilishazitumia zinaonekana pale kama history ya trend ambazo nishazitumia na ameshaziname pale.
So nahitaji kutumia trend nyingine, nita add. Sasa ninaziadd vipi? Nita add trend kwa kubonyeza hichi kialama hapa kimekaa kama cha jumlisha hapa. Hichi kialama kilichokaa kama cha jumlisha hapa juu ndio nitakibonyeza. Maana yake nina add trend nyingine. Hizi mbili zinazoonekanika ni ambazo nishazitumia tayari. So nita add trend nyingine, nitabonyeza hicho. Okay, trend line, nitakuja kwenye trend line hapo, nitabonyeza huu mstari hapa trend line. Nitabonyeza, tayari imeshanipa trend line yangu. Ukitaka kujua kwamba imekubali, itakaa kialama cha trend hapa juu. Sawa? Itakaa kialama cha trend hapo juu. So baada ya hapo sasa, sawa? Okay, nimerotate sasa, nimerudisha kwenye horizontal. So nitachora kama ni down trend, tulisema unachora trend line upande wa juu wa touch zako. So at least ziwe touch mbili na kuendelea. So nitaweka hapa, nitaichora trend yangu at least two touch. Sawa? Hivyo. At least two touch. Nafikiri inaonekanika hapo. Hivyo. So ukiangalia kuna touch zimegusa 1, 2, 3, 4, kama 5. Sawa? Touch kama 5. So kuna wakati mwingine ukiwa unaweka trend line yako unaweza ukakuta kwamba inaonekana kwa mbali sana ni nyembamba, nyingine ni nene. So namna ya kuiedit hiyo, umeona hivyo vidoti vyeupe, kuna vidoti vyeupe pembeni, kushoto na kulia na cha katikati. Utabonyeza kimojawapo kati ya hivyo vitatu kwenye hiyo trend line yako. Utabonyeza kwa kuhold. Nafikiri naeleweka. Utabonyeza kwa kufanyaje? Kwa kuhold. Utabonyeza aidha hichi hapa kidoti au hichi au hichi. Utabonyeza kwa kuhold. Sawa? Utakibonyeza kimojawapo kati ya hivyo kwa kuhold. Sawa? Basi mimi nitabonyeza hichi cha katikati. Sawa, tayari. Ukibonyeza kwa kuhold inatokea option pale juu kwenye hiyo trend line ambayo wamekupa. Kuna option ya kuifuta, kudelete, wamechora kama kidustbin. Kuna option ya kuedit, wamechora kama kipenseli ama kikalamu. Kwa hiyo utakibonyeza hicho kipenseli ama kikalamu kwa ajili ya kuedit na kibonyeza. Sawa. Okay. Sasa hii tu edit ukubwa na unene pamoja na rangi, utakuja huku chini kwenye pixel. Kwenye pixel, eneo la pixel ni kuedit ukubwa ama uzito wa muonekano wa hiyo trend line yako. Mfano ingekuwa pixel moja ingeonekana kuwa nyembamba zaidi. Sawa, tungetumia pixel moja inaonekana kuwa nyembamba zaidi. Lakini sawa, nafikiri inaonekana hapa. Tukitaka kuirudisha ili itokee ni lazima vitokee tena vidoti vitatu. Sasa tunavipataje hivyo vidoti vitatu? Kwenye ule ule mstari wako wa trend line uta double click. Double click maana uta double click faster. Sawa? Ukibonyeza tu mara moja wakati mwingine inaweza isitokee. So kuna simu zingine unaweza ukabonyeza tu mara moja kwenye trend line yako ikatokea. Kuna simu zingine ni paka u double click. Sawa? Hivyo. Kwa hiyo kwa simu yangu mimi unabonyeza tu mara moja kwenye mstari wa trend line, ukibonyeza tu mara moja inatokea vile vidoti vitatu. Baada ya hapo uta hold. Sawa, baada ya hapo uta hold kidoti kimoja wapo, utakibonyeza kidoti na kukihold. Sawa. Alafu ukisha hold itatokea option ya kuedit ambayo kama kikalamu pale juu, utakibonyeza. Sawa, utashuka chini, utaongeza pixel, labda nataka niweke pixel 4. Sawa. Nitataka labda nibadilishe na rangi. Nataka nibadilishe na rangi, nitaweka rangi kama ya brown fulani hivi. Sawa. Hivyo. Baada ya hapo utasema done, utabonyeza done kule juu. Nafikiri inaonekanika hii done. Hiyo hapo. Sawa? Kwa hiyo utabonyeza done baada ya kuwa umeshaweka. Nafikiri inaonekanika hapo. Trend line yangu inaonekanika imeshabadilisha. Hivyo. The same na kuweka up trend. Up trend tunachora kwenye touches za chini. Sawa. Watu wengi wanakosea. Unakuta up trend watu wanachora touch za juu. Up trend tunatumia touch za chini, down trend tunatumia touch za juu kama nilivyochora hapo. Ngoja nionyeshe mfano wa up trend. Up trend kama hii tunaiona hapa. Sawa. Ngoja mimi ni add trend nyingine.
Nafikiri hapa pembeni, ikiwa simu ikiwa horizontal kama hivi, ili kupata zile option utabonyeza tu kwenye chart mara moja, zile options zitakuja mkono wako wa sawa. Zile options zinakuja mkono wako wa wapi? Zitakuja mkono wako wa kulia. Sawa, kuna kile kialama cha trendi, alama ya kwanza, ya pili, ya tatu ni kialama cha trendi, utakibonyeza. Sawa, utakibonyeza kile, uta add trend. Trend nilizozitumia zinaonekanika hapa hapo. So uta add trend nyingine kwa kubonyeza hicho kijumlisha hapo juu kulia. Sawa. Alafu utakuja kwenye trend line, utabonyeza trend line. Sawa. Uta add trend nyingine. Sawa. Sawa. Trend yangu mimi nilikuwa nataka niiweke hapa. Sawa, kwa hiyo nitaivuta hapa. Nataka nionyeshe up trend at least two touch. Sawa. At least two touch nitaweka mpaka hapo hivyo. Up trend tunatumia, najaribu kutofautisha. Up trend tunatumia touch za chini, down trend tunatumia kuunganisha touch za juu. Nimerudia hiyo tena na nasisitiza. Up trend tunatumia touch za chini, down trend tunatumia kuunganisha touch za juu. Down trend tunatumia kuunganisha touch za juu. Nafikiri inaeleweka. Sawa. So kuna namna ya kulock pia chati, sawa. Hapa unavyoona chati yangu nina uwezo wa kuisqueeze, kuivuta, kuirudisha, kuipeleka, sawa, kuipeleka kulia kama mnavyoona, lakini naweza nikairudisha kushoto. Lakini kuna namna ya kuilock. Unakuja huku upande wa kwenye chati yako hapo, una double click. Ki double click kuna mstari utatokea hapo. Let me niweke hivi. Ki double click, kuna mstari unatokea hapo. Nafikiri unaonekanika huo. Nikiivuta hivi haikubali tena. Kwa nini? Kwa sababu ya huu mstari ambao umetokea hapa. Pia niwaonyeshe. Kuna mstari huu ambao umetokea huu hapa. Huu mstari wa vertical. Huu umeona, huu ndio umesababisha kulock chart yangu, huo mstari wa vertical. Sawa. Kwa hiyo nikiendelea kuivuta huku inagoma. So unaweza kukuta kuna mtu mwingine anahangaika kuivuta chati inakataa, ni kwa sababu pengine ali double click bila yeye kujua chati, ikatokea mstari wa pembeni ukawa umelock chati yake ikawa haitembei. So namna ya kuunlock, uta double click pia huo mstari utaondoka. Sawa, nafikiri umeondoka, mmeuona. Ukidouble click tena utatokea. Nafikiri umeuona tena umetokea. So nikiipeleka chati hivi kulia haitawezekanika. Ila nikiuondoa kwa kuclick tu single click mara moja utaondoka, alafu nitakuwa na uwezo wa kuisqueeze chati yangu kwenda kulia. So kuna wengine wanahangaika sana, oh chati imestaki, lakini kumbe kuna lock ya mstari ambao upo vertical ndo ukitokea huwa una lock chati. So kuna vitu kama hivyo vya kuvifahamu. Kuna namna ya kulock chati kwa kudouble click, double click tu kwenye chati basi inakuwa hivyo. So tulikuwa kukumbushani kitu kama hicho. Umeona hapo umetokea, nime double click, kwa hiyo siwezi kuipeleka chati yangu kulia wala kushoto, naweza nikaivuta mpaka hapo, lakini kulia siwezi kuipeleka zaidi ya hapo mstari ulipotokea. So ili kuipeleka zaidi kulia nita single click tu mara moja utaondoka, alafu nitaiburuza. Thanks, nashukuru guys kwa kunisikiliza. So tutaweka tena kipindi kingine ambacho tutajifunza kitu kingine kipya. Asanteni sana.